Sera mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Hussein Mwinyi iendayo kama uchumi wa bluu imekuwa kivutio kikubwa kwa wananchi wengi visiwani Zanzibar, huku wengine wakianzisha taasisi kwa ajili ya kuunga mkono sera na matarajio ya mgombea huyo. Mimi na Mwinyi ni taasisi iliyojumuisha wananchi mbalimbali kutoka Zanzibar kwa nia ya kumuunga mkono Dr. Mwinyi katika kutimiza yale matarajio aliyoyaweka pindi atakapopata ridhaa ya kuongoza Zanzibar. Akizungumza na wanachama wa taasisi hiyo, mgeni rasmi wa uzinduzi wa Mimi na Mwinyi, Balozi Amina Salum Ali, ameelezea fursa zilizopo ndani ya Zanzibar huku akiwataka watu kuchangamkia fursa hizo.
Lakini mnaweza mkafanya katika program zenu na timeline, yani ile mikakati yenu, mnaweza mkajipanga kuanzia mwaka huu mpaka miaka hiyo tutafanya nini. Na akatuambia kwa mfano, mimi mna soko kubwa sana, hamuwezi kuwalisha binadamu katika kutoa bidhaa za baharini mkamaliza, kwa sababu soko la bidhaa za baharini ni kubwa sana. Akatupa mfano wa China, akatuambia China watu bilioni 2 na zaidi, wale wanakula vyakula vya baharini na vitu vingine vya baharini hawawezi kutoshelezeka kwa sababu ni watu wengi sana. Akasema mimi nakushaurini, sekta hii ya uchumi wa bluu ni sekta ambayo muiendeleze vizuri sana. Na alimpa ushauri huo Mheshimiwa Dr. Shein, na sisi kwa kujua umuhimu wa sekta hiyo tumeiongeza katika sera ya viwanda. Sera ya viwanda kuna sekta 6 ikiwemo uchumi wa bluu, lakini pia tuliongeza peke yake swala zima la gesi na mafuta asilia. Sasa kama nilivyosema kwamba nini kipo sasa hivi na ni wangapi wanafanya kazi katika sekta hii ya uchumi wa bluu ambao wanatakiwa tuwaongeze nguvu ili waende mbele zaidi. Nadhani hili halikuzungumzwa kwa kina. Kwanza swala la mwani naibu wangu amelizungumza. Sijui mnajua watu wangapi wamo katika sekta ya mwani, na wote hao wengi wao 90% ni wanawake. Sekta ya mwani ina watu wanahudumia sekta hii ya watu 26,000. Kwa Zanzibar hii ina maana kwamba watu hao na familia zao inazidi zaidi ya 100,000 na katika milioni 1.5. Hawa ni wakina mama ambao wanashughulikia uvuvi na hii sekta hii ya bluu katika sekta kwa upande wa mwani. Na katika sekta hii ya uchumi wa bluu kuna ufugaji, kuna uvuvi, kuna kilimo, kuna mafuta na gesi, kuna mambo ya usafirishaji.
Naye naibu waziri wa mambo ya ndani Injinia Hamad Yusuf Masauni ameupongeza taasisi hiyo kwa hatua aliyoichukua.
Mlichokifanya hapa, nyinyi mmeanza vizuri na mmeanza mapema, hongereni sana. Lakini nataka niwapongeze kwanza kabisa kwa kutambua kwamba malengo haya yote tunayozungumza hapa, maana nimeelezwa hapa ndio kuna matajiri wa kesho wa uchumi wa buluu, au sio jamani? Tunataka tutoe mamilionea humu humu, na hilo linawezekana. Lakini dhamira yetu hiyo njema inaweza ikawa ndoto, na mimi nakubaliana na nyinyi kabisa. Na sasa hivi tumebakisha siku ngapi? 7 au 8? Tumebakisha siku 7 panapo na uzima, tunakwenda kufanya maamuzi ya msingi ya mustakabali wa nchi yetu, maisha yetu na maisha ya vizazi vyetu vinavyokuja. Nyie hilo mmelitambua, mmesema yote sawa, lakini je, CCM inashindaje tarehe 27? Kwa hiyo nimefarijika sana kuona kwamba hiyo ndio ajenda yenu ya msingi kama ilivyo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5, ambayo kila mtu anayefahamu je umuhimu na ulazima wa Chama cha Mapinduzi kushinda na kukamata dola. Na upongezeni sana kwa maandalizi hayo mazuri, na mimi na imani kabisa kwa nguvu ya jeshi iliyokuwa humu ndani na jeshi letu kubwa lililokuwa nje, tarehe 27 na 28 tunakwenda kumaliza kazi asubuhi mapema.
Mgombea ubunge wa jimbo la Mpendae Taufik Turki katika kuwasilisha maudhui yake amewachana vijana na wananchi ambao wanachukulia poa fursa zilizopo visiwani humo.
Ni muhimu kukumbushana, ndio maana hata dini yetu inatuambia walioamini aminini, kwa sababu kila wakati tunakumbushana tu.
Muhimu tusije hizi fursa zikaja kuchukuliwa na wengine kama sekta ya utalii ilivyochukuliwa. Na sasa hivi tudhamirieni kuwa sekta ya utalii ibaki ya Wazanzibari kwanza. Tutathubutu? Sauti haipo tena. Tutathubutu.
Nao wanachama wa taasisi hiyo walikuwa na haya kusema.
Matarajio yetu ni kutuwezesha katika uchumi. Kama una mtaji mdogo, tunaweza tunavyotarajia anaweza akatuinua katika sekta hii ukaenda katika sekta nyingine. Kama huna taaluma tunavyotarajia, unaweza ukapewa ukajiendeleza katika kama biashara, katika biashara yako.
Tumefanya pia kongamano la matajiri watarajiwa kuelekea uchumi wa bluu, kwa sababu tume training sasa watu namna kuja kuupokea uchumi huu wa bluu katika kutizama zile fursa zilizomo ndani. Hii tunataka tumeondosha ile hali kwamba uchumi tu wa bluu lakini watu wasiuelewe na wasielewe namna gani watakuja kuzitumia zile fursa. Kwa hiyo tumewaandaa vyema kuja kuupokea uchumi wa bluu. Lakini mbali na hapo tumeonyesha ni namna gani, namna misingi ya kuanzisha biashara na namna ya kuisimamia. Katika taasisi ya Mimi na Mwinyi tarajieni makubwa sana. Kwanza ni mapinduzi ya kiuchumi yenyewe ya vijana pamoja na wananchi kiujumla, lakini tarajieni pia kwamba ni kubadili mitizamo, lakini kuwa na watu ambao wenye uthubutu na wenye kutenda katika kuchukua hatua za kimaendeleo.